Changamoto kubwa mimi naona hapa, huyu mkandarasi hafanyi cha maana. Yaani kwanza miundombinu ni mibovu, bado hajatimiza daraja, ajui anamalizaje hii changamoto, haisi zimekwama. Kikubwa kinachotakiwa huyu mkandarasi akae chini na wananchi wake, atatue tatizo, sawa? Sio kutupangapanga ndio hivi maji, yani watu wana watoto hapa wanavukaje kwenda makwao, eh? Wengine wagonjwa wanataka waje hospitalini hapa, hamna huduma. Watu wanafia watoto mikononi hapa. Kwanza nachotaka, maana sasa hivi mambo naona kidogo yameishaisha, sijui yameisha, ndio yako kando. Wajitahidi basi daraja ili kufikia mwezi wa 12 leo limeisha. Umesikia? Mwezi wa 12 leo limeisha. La sivyo sisi tutaamka twende kwa mkandarasi. Tukazae naye tumuulize nini chanzo? Pesa haitoki ama au wafanyakazi wameadimika. Basi aongeze hapo kipato cha wafanyakazi kikubwa, kazi iende.
Imeniathiri kiasi kikubwa kwa sababu saa 6 ilibidi niende nikafanye biashara, lakini mpaka sasa hivi niko hapa. Mpaka sasa hivi sijaingiza chochote wala sijaingiza hela yoyote.
Yaani kwa maana hivi shida iliyopo hapa hivi, shida ni maji kwa maana yanakuja kwenye mitaa ya watu yani hivi, kwenye mazingira yani hivi ya watu yani hivi, ila shida ni moja kwa maana hivi, shida sio kwa maana hivi daraja yani hivi, daraja sio shida yani hivi, ila shida ni mitaro. Kwamba shida ya mitaro inayotengenezwa hapa ni mitaro ni mibovu yani hivi. Wanahitaji kwa maana serikali kama serikali yani hivi tengeneze mitaro maana hivi chimbwe ende chini zaidi, ili maji yanapokuja yani hivi njia zipatikane za kupeleka yani hivi maji yaende ziwani yani hivi kwenye shughuli zetu. Yaani sisi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yani hivi mpaka sasa hivi yani tumeshindwa kwenda kazini. Kazi zimesimama yani hivi, tumeshindwa kufanya kazi zetu yani hivi mpaka sasa hivi tupo hapa hivi. Serikali jaribu yani hivi kutafuta yani hivi alternative ya kujaribu yani kutafuta kama hivi hii swali inaishaje yani hivi, watafute mbinu ya kumaliza swala yani hivi, kwa sababu njia ni mbovu, washindwa kupita ni kwenda kufanya shughuli zao yani hivi.
Naitwa Peter John Kigugu, mwenyekiti wa mtaa wa Bwali, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, katika mkoa wetu wa Mwanza. Sitakuwa na maelezo yanayojitosheleza juu ya ni lini daraja litakamilika, kwa sababu wapo wasemaji wanaoweza kulizungumzia hilo. Isipokuwa tu ni kweli kabisa ukilinganisha na kasi ya ujenzi wa daraja lile la kule Mabatini, ile kasi ya wale wajenzi, mkandarasi wa daraja la Mabatini, kasi yake imekuwa kubwa kwa sababu amekwisha maliza tayari, yuko kwenye hatua za mwisho na walianza wote pamoja. Sasa huyu mkandarasi huku, huyu Jasco, kwa kweli kasi yake iko chini, na ni vile tu mvua zimechelewa sana kuanza, na hata mvua itakapozidi kunyesha hapa kutakuwa na athari kubwa. Inawezekana hata hiki kidaraja walichokiweka hapa cha muda kitakatika. Sasa itakuwa ni shida. Mimi nafikiri wanaohusika kwa ujenzi huu wa daraja hili hapa la Mkuyuni wachukue hatua kwa maana ya kumwekea shinikizo mkandarasi, kwa sababu ndo mvua kwanza zimeanza. Unaweza ukaiona hii athari, mvua imenyesha ndani kama ya lisali moja tu, lakini madhara yake yamekuwa ni makubwa. Watu wako hapa wamekwama zaidi ya masaa 6 sasa. Lakini inaweza ikaleta shida kubwa, inaweza ikaleta shida kubwa sana. Hapa kuna watu wanaweza wakaondoka wakachukuliwa na maji, kwa hiyo inaleta shida. Kwa hiyo mimi rai yangu tu ni kwa mamlaka husika wanaosimamia ujenzi, kwa maana ya mamlaka husika ya serikali inayosimamia ujenzi wa daraja hili la Mkuyuni, wamshinikize mkandarasi aongeze kasi ya ujenzi, kwa sababu kasi yake iko chini.